Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Licha ya kuwekwa kwa uzio katika baadhi ya barabara za jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya bustani, lakini bado wananchi wamekuwa wakipita katikati ya eneo hilo na kushindwa kuelewa maana halisi ya kuwekwa uzio huo. Kurasa leo imeshuhudia baadhi ya watu wakipita katikati ya uzio huo bila ya hofu, huku katika maeneo mengine ya barabara kama zile za Mwenge na ile ya uwanja wa ndege kukionekana kuondolewa kwa kingo za uzio huo na kuachwa wazi.
Kwa mimi naona si jambo zuri, lakini pia kwa sababu hakuna ulinzi, nafikiri ndio maana kuna uhuru wa wale wanaokata kukata ili kuweza kufanya njia. Ya kwanza ni hatari kwa sababu si mara moja wala si mara mbili, ameshagongwa mtu hapa, ameshagongwa mtu pale juu. Kwa mimi ninachokiona, vijana wengi wako mtaani hawana kazi. Waajiri vijana waandaliwe kwa ajili ya shughuli ya kulinda hiyo garden. Pia si hao wanaovuka tu, hata hao ambao wanaweka taka hapo pembezoni mwa barabara, pia hao vijana inakuwa ni shughuli yao kuwakamata na kuwapeleka sehemu husika.
Wananchi wamekosa kabisa uelewa. Yaani kwa tathmini mnavyoona mimi, wananchi bado hawajaelimika kuhusu uzio na eneo lile pale. Ningeonelea kama serikali ichukue hatua kwa sababu pamewekwa hivi alafu unavuka, ni ukiukaji wa maadili.
Mi naona kama hili ni fundisho kwa waliofanya hichi kitu, kwa sababu wameacha njia za kuvukia mbali sana. Kwa hiyo unakuta mtu ili aweze kupita aende sehemu anayostahili kwa wakati sahihi, anazunguka umbali mrefu, kwa hiyo anaona apite shortcut. Kwa hiyo nashauri labda wangeongeza hizi njia, maana haina gharama kubwa ninavyoona. Wakiongeza njia zikiwa nyingi, watu hawatakiuka sheria.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wanafunzi wa shule za sekondari nchini Tanzania wameshauriwa kutumia vipaji walivyonavyo kwa manufaa yao pamoja na familia zao badala ya kuvitumia vipaji hivyo tofauti, jambo ambalo litawasaidia katika kujiendeleza zaidi katika maisha yao. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Bwana Yusuf Singo, wakati wa uzinduzi wa tuzo za uwezo kwa wanafunzi wa shule mbalimbali za sekondari jijini Dar es Salaam.
Tuangalie vipaji ambavyo vitakuwa ni kwa faida ya nchi yetu, ambavyo vitakuwa ni faida kwa ajili ya faida ya shule zetu, faida kwa jamii yetu, na mwishoni kabisa faida hata kwa familia zetu. Tusiende kwenye vipaji ambavyo sasa badala ya kutujenga vitakuwa vinatuharibia. Nimeona vitu ambavyo kwa kweli wamevigundua. Sikufikiria kwamba siku moja wanafunzi wa eji yenu mtafikiria kukarabati dispensary yenu. Kwa kweli sikufikiria. Najua mawazo hayo, sidhani hata tuliposoma sisi university, sijui kama kuna siku tulifikiria kwamba tuchange pesa ziende zikasaidia hospitali yetu. Ni mawazo mazuri, mawazo ya kizalendo sana.
Tunafahamu changamoto za elimu ya Tanzania kwamba kuna changamoto nyingi, madawati, vitabu, walimu. Lakini pia kuna baadhi ya changamoto huwa haziongelewi kabisa. Kwa mfano, ni kwa namna gani mwanafunzi anaingia shuleni, anajifunza na anapata fursa ya kuendeleza uwezo wake wote. Kwa sisi tumeleta huu mradi wa Tuzo za Uwezo kama sehemu ya kuwapa wanafunzi nafasi kwamba wanapokuwa shuleni wasome kwa bidii, watafute credit wanazozitafuta, lakini pia kama wana uwezo mwingine ambao hauonekani darasani moja kwa moja, wautumie kupitia kwenye tuzo hizi za uwezo, na washiriki na wale ambao wanafanya vizuri tunawapa tuzo.
Tumalizie kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Katika kukabiliana na vitendo vya kihalifu, serikali ya mtaa wa Machimbo huko Yombo jijini Dar es Salaam kwa kushirikiana na wajumbe wa serikali ya mtaa huo imeazimia kuwa na ulinzi shirikishi endelevu ambao utawashirikisha wananchi wote wa mtaa huo. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Bwana Rahim Maridadi ametoa tahadhari kwa vijana ambao ni vibaka kuacha mara moja tabia hiyo, kwa kuwa sasa watakabiliwa na mkono wa sheria tofauti na awali, na kwamba wasijaribu kufanya vitendo hivyo katika mtaa huo.
Mimi nataka nitoe tu ilani kwa wale vijana ambao wanaona kama sangine hii ni nguvu ya soda kuwepo na sungusungu mtaa Machimbo, waone kwamba wamejidanganya kwamba hii kasi tutakwenda naye mwanzo mwisho kuhakikisha mtaa Machimbo unakuwa salama. Na wale vijana wote ambao tukawabaini kwamba ni wezi, vibaka, panyarudi nenda mtaa Machimbo, basi sheria itachukua mkondo wake. Mtaa Machimbo sasa hivi ni mtaa ambao unaelekea kuwa salama na utakuwa salama kwa sababu wananchi wenyewe wamekubali kulinda mali zao wenyewe.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.